Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo, manake mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwenye somo hili nitajadili kwa nini kuna ugumu wa kupatikana kwa dawa za ukimwi ama hakuna dawa za kutibu ukimwi ikiwa tayari umeshaupata ukimwi. Kwa hivyo, ingawa kuna dawa ambazo zipo zinaweza zikakukinga na ukimwi ikiwa bado haujapata wale virusi wa ukimwi. Utafahamu ni kwa sababu gani. Tukianza na hizi dawa zilizopo za kupunguza makali ya VVU. Hizi dawa zinafanya kazi katika misingi kama miwili mitatu hivi. Kwanza ni kuzuia virusi visiingie kwenye seli, lakini pia ni kuzuia virusi visiendelee kuzaliana, kwa hivyo kuathiri seli moja na nyingine. Ndio maana hizi dawa za kufubaza makali ya VVU unashauriwa kuzitumia kama umejiexpose kwa mtu ambaye unahisi ni HIV positive ndani ya masaa 72, lakini masaa mawili kama utaweza kuzipata hizi dawa ndani ya masaa mawili inakuwa ni bora na ufanisi wake ni mkubwa sana. Kwa nini unaambiwa ufanye hivyo? Kwa sababu kama zile dawa zitakuwepo mwilini na kirusi akaja akazikuta zile dawa ziko mwilini, hawezi kuingia kwenye mwili wako kwa sababu zile dawa zinazuia uwezo wa kirusi kuingia kwenye ile seli yako. Ndio maana hizi dawa zinaweza zikatumika kama kinga. Lakini kama tayari unao HIV, njia pekee utakayo, kwa nini unatumia hizi dawa ni kuzuia kasi ya hawa wadudu kuzaliana na kuathiri seli moja na nyingine. Sasa kuna sababu za kisayansi ambazo zinasababisha kuwe na ugumu wa kupata dawa ambayo itaenda kupambana na hawa virusi hata kama tayari wameshaingia kwenye seli zako. Sababu hizo ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kitu kinaita mutation. Mutation ni mabadiliko ya mpangilio wa protini katika vinasaba. Vinasaba ni kama vile RNA na DNA. Sasa hawa virusi wana DNA. Ile DNA yao inabadilika sana, yani kirahisi sana. Yani mazingira tu, akibadilisha tu mazingira fulani kwenda mazingira fulani, labda kutoka kwa mtu huyu kwenda kwa mtu mwingine, anaweza akaundergo mutation. Ama ukanywa dawa fulani ikaenda ikamgusa kidogo, anafanya mabadiliko. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba yale mabadiliko anayoyafanya hawezi tena kujirudi katika ile hatua ya awali. Kwa hiyo labda kama alikuwa na rangi ya kijani, akienda blue, basi hana uwezo tena wa kurudi kijani. Hiyo ndio shida ya virusi. Sasa kunatokea ugumu kwa sababu gani? Kwa sababu hizi dawa zinavyotengenezwa huwa zina target special protein, sasa mpangilio wa hizi protini. Kwa hiyo ukiona dawa unakunywa inaenda inamwangamiza yule kirusi, mara nyingi huwa zina target protini fulani katika hawa virusi. Sasa kwa upande wa virusi vya ukimwi ni kwamba hizi protini zinabadilika kwa kasi sana. Kwa hiyo mnaweza mkapata dawa leo ya kutibu virusi huyu aliyepatikana kwa mtu A, alafu hiyo virusi kesho kesho kutwa akabadilika ule mpangilio wake. Kwa hiyo ukitumia hii dawa ambayo umeipata leo haitomsaidia huyu mtu, kwa sababu wale virusi tayari wameshabadilisha umbo na ile dawa mliotengeneza haina tena nguvu na uwezo wa kumwathiri. Ndio maana kunakuwa na ugumu mkubwa sana wa kupambana na hawa virusi. Lakini sababu nyingine ya pili ni kwamba hawa virusi ni wana target seli za ulinzi, zile CD4 T cells, naita CD4 seli. Wao wakikuingilia kwenye mwili wako, wanachoenda kufanya, wanaenda kuattack moja kwa moja hizi CD4. CD4 tunaita cluster of differentiation cell number 4. Hizi 4 ni namba, kuna 20 ngapi na kuendelea. Lakini hizi CD4 ni very important kwa ajili ya ulinzi wako wa mwili. Kwa hiyo virusi wakiingia ni tofauti kabisa na bakteria na baadhi ya magonjwa mengine na virusi wengine. Wenyewe wanaenda kutarget CD4. CD4 ndio kinga yako ya mwili. Kwa hiyo wakishaanza kuzitarget na kuzi destroy, maana yake kinga yako inakuwa inapungua. Lakini kitu kingine kinachosababisha kuwe na ugumu kwenye kupata hii dawa ni kitu tunaita hawa virusi wakiingia mwilini wenyewe wanajiintegrate kwenye ile vinasaba vyako, kwenye DNA yako. Yaani wanakuwa sehemu ya DNA yako. Na kama unavyofahamu, vinasaba ama DNA ndio kila kitu katika mwili wako. Kama panapata hitilafu pale, basi hata binadamu anaweza akapata hitilafu. Mfano, unapoambiwa hivi usifanye x-ray kali maeneo ya uzazi kwa sababu unaweza ukapata kitu kinachoitwa mutation. Mutation maana yake utaharibu mpangilio wa protini katika hivi vinasaba, na ukishaharibika huwa ni mabadiliko ya jumla, ni permanent damage, permanent changes, hamna namna vinaweza vikarudi. Kwa hiyo let's say umefanya hii x-ray kwenye hivyo vinasaba vyako ambavyo vimepangilia, labda mkono ukae hapa, kichwa kikae hapa, miguu ikae hapa, ukaenda kufanya x-ray, zile protini zikabadilika, palipotakiwa kukaa mguu Ikakaa protini ambayo inatoa maelekezo ya kutengeneza jicho. Kwa hivyo hata mtu akizaliwa atatoka mtu mwenye maumbo ya ajabu ajabu kama iko hivyo. Kwa hivyo kwa nini hii issue ya hawa virusi kushambulia DNA inatia ugumu kwenye kupata tiba? Kwa sababu ili uangamize lazima uiangamize DNA yako, sababu ni sehemu, wakiingia wanakuwa ni sehemu ya DNA yako. Kwa hiyo ili uangamize lazima uangamize DNA yako, na ukiangamiza DNA yako, DNA ndio uhai ulipokalia. Kwenye DNA ama vinasaba ndipo uhai ulipokalia. Taarifa zako zote za mwili, za kila kitu kuhusu mwili wako zinahifadhiwa hapo. Kwa hivyo unapotempa tu hilo eneo la DNA, basi ujue unaharibu na unariski afya yako katika mazingira ya hali ya juu sana sana sana. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu dawa, ukinywa dawa ambayo inaenda kutempa na DNA ama vinasaba, maanake ikishaharibu tu mpangilio wa vinasaba, basi na wewe maisha yako yanaweza yakaishia hapo hapo, kwa sababu DNA kama ufahamu ndio inahusika na utengenezwaji wa protini katika mwili wako. Protini yoyote unayoiona mwilini mwako, protini zote ndani ya mwili wako kwa sehemu kubwa zinatengenezwa na hii DNA. Kwa hivyo kama DNA inaharibika, maana yake utakosa protini, maana yake utakosa misuli. Misuli ni protini by the way. Yaani challenge zitakuwa ni nyingi. Ndio maana kunakuwa na ugumu wa kupambana na virusi, kwa sababu tukitaka kuforce kupambana na kwenda kuharibu, maana yake tutaharibu DNA na matatizo yatakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hizo ni sababu kuu kama tatu au nne hivi ambazo zinatoa sababu za kisayansi kwa nini sio rahisi kupata tiba ya kuangamiza virusi vya ukimwi ikiwa tayari wameshaingia mwilini mwa binadamu. Lakini sasa dawa ya ukimwi inaweza ikapatikana ama inawezekana ipo, lakini ufanyaji kazi wake una target zaidi wakati virusi havijaingia katika mwili. Moja kati ya tiba ambayo inaonekana kuwa na ufanisi na almost tafiti za hivi karibuni zinaonyesha kama watu 7 tayari wameshapona ni upandikizwaji wa stem cells za watu wenye tatizo la kutokuwa na kitu tunaitwa CCR4 receptor. Hizi ni receptor ama vipokezi vilivyopo kwenye seli ambavyo ndipo ambapo kirusi cha ukimwi kinatumia hivi vipokezi kuingia katika mwili wako. Kwa hiyo kama hauna hivi vipokezi, maana yake kirusi hakiwezi kikakuathiri, maana yake hakiwezi kuingia kwenye seli zako. Sasa kuna watu wanazaliwa na hili tatizo, tatizo la kuzaliwa by the way ni genetics problem. Kwa hivyo kama mtu ana hili tatizo, maana yake seli zake zinazotengenezwa zinakuwa hazina hii CCR4. Kwa hiyo ukipata ile stem cell yake ikapandikizwa kwako, basi na wewe seli zako zitakavyoanza kutengenezwa zitatengenezwa seli ambazo hazina hii CCR4. Kwa maana hiyo, kama una virusi vya ukimwi, zile seli zote mpya zitakazokuwa zinatengenezwa zitakuwa hazina uwezo wa kuambukizwa na hawa HIV. Kwa hivyo kadri muda utakapokuwa unazidi kwenda, hizi seli zinazokuwa zinatengenezwa mpya kutoka kwa hawa watu wenye tatizo zitakuwa zina replace zile seli ambazo zinaweza zikaathiriwa na HIV, na baada ya muda mrefu, miaka kadhaa, unakuta tayari mwili wako umeshakuwa colonized na hizi seli zenye tatizo la kukosa CCR4 ama CCR5, na hivyo unakuwa hauna tena HIV ama hauwezi tena kuambukizwa HIV. Hili ni somo ambalo linajitegemea, tutalizungumzia kwenye vipindi vijavyo. Lakini kwa leo ilikuwa ni kukuelezea kwa nini hakuna dawa ya ukimwi katika mtazamo wa kisayansi. Ingawa kila mtu ana mitazamo yake. Kuna wale waganga wa kienyeji, I appreciate them na waamini sana, lakini wengi ni unakuta ni utapeli tu. Kama mtu anakupa mechanism ambayo ina make sense, it's okay, unaweza ukatumia dawa yake, lakini kisayansi hizo ndio sababu za msingi kwa nini dawa ya ukimwi hakuna. Hope utakuwa umeenjoy. So mpaka wakati mwingine, bye bye.